Baraza la Kitaifa la Wazee limepongeza hatua ya Jaji Mkuu David Maraga kubuni mahakama na mipangilio maalum ili kuweza kushughulikia kesi za uchaguzi. Wakizungumza mjini Isiolo, mwenyekiti wa baraza hilo la wazee Phares Rutere amesema hatua hiyo itahakikisha kesi zozote za uchaguzi zinashughulikiwa haraka na kwa wakati unaofaa. Vilevile ameendelea kuwataka wale ambao hawajaridhika na matokeo kuchukua mkondo wa sheria. Aidha, wameendelea kuwataka Wakenya kuwa na imani hata kesi hizo zinaposhughulikiwa.
Today to come and discuss a few issues here regarding the peaceful coexistence in this country. We have just concluded elections in this country, and what is left for us now is for the elders to walk out of their places and preach peace, which we are doing at the moment. Our most important function as the Council of Elders is to ensure that there is peace and tranquility in this country, especially after the just concluded elections. We have noticed a few incidents here and there where people have resorted to violence and the looting of shops. We have witnessed the incidents where children have been accused, I mean, sexually abused, and other acts of hooliganism committed within some areas within this country. We in Isiolo here would want to confirm that the elders have played their absolute role to ensure that they have reached out the youth, women, and everybody else here. And all what we are asking the Kenyans to do is to ensure that they maintain peace.
Tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha Wakenya kufanya uchaguzi uliopita kwa njia ya amani. Pili, tunapongeza viongozi wote walioshiriki katika uchaguzi na waliofaulu tunawapa hongera na kuwasihi kulete umoja wa kitaifa na kuangazia hali ya kuboresha maisha ya wananchi. Tatu, tunawaomba wananchi kudumisha amani na wasijitumbukize kwa jambo lolote linaloweza kutugawanya au kuharibu umoja wetu.